Mtu kukosa utawala ni kule kujidharau, kujiona yeye hafai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama tena tuko hapa wanao, iko mioyo inayokuhitaji Bwana. Mungu sio huyo, itazame kusanyiko hili. Asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupatia siku ya leo. Ili Bwana useme nasi, kusudi lako tulitambue. Ninakualika wewe, ni zamu yako Mungu, wala si zamu ya mwanadamu. Simama mwenyewe kama Mungu. Nilibariki jina lako, mtumishi wako anapokwenda kusimama. Bwana mtumie, maana yeye ni chombo chako. Kama ulivyokubali kusimama kazi yako, hivyo hivyo mtumie Bwana. Ninakubariki kwa ajili ya kusanyiko hili. Sifa, utukufu na heshima Mungu zitarudi kwako, ni katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Karibu Baba. Mungu akubariki mno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie anakupenda. Sema amen. Mwambie tena usijidharau. Mungu anakupenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wameshaomba, ninawaamini kwa sehemu kubwa sana. Nimekuwa nikikwambia kwamba ukiwaamini hawa watumishi huwezi ukapata shida. Sijui unanielewa? Sema amen. Kwanza natakiwa ujue ni nini unachokifanya. Utakapojua ni nini unachokifanya hautapata shida. Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Sikiliza, Jumatano ilikuwa Alhamisi tulianza semina, si ndio? Alhamisi nilifundisha somo la imani. Nilipokuwa nafundisha somo la imani nikagusia kitu kimoja. Nikagusa Nyakati wa Pili ngapi? Hebu soma. Napenda sana andiko hilo.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Anasema wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama, akasema, nisikieni enyi Yuda,
nisikieni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, ndivyo mtakavyothibitika.
nanyi wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wa kwake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Nikasema wanapenda nifundishe kidogo. Nikasema hivi, kuna pointi mbili hapo. Kuna kumwamini Mungu na kuamini manabii. Unapomwamini Mungu kuna uthibitisho unaopata. Unapoamini hawa kuna mafanikio unayokwenda kuyapata. Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Sikiliza, hujajua nachokisema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nitazame tena kwa makini. Unapoamini hawa unafanya nini? Ukiamini hawa unafanya nini? Ukiamini hawa unafanya nini? Hebu sema kwa sauti. Rudia tena. Ukiamini hawa unafanya nini? Unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mara ya kwanza nikakwambia hivi, kama yupo anayemchukia ndugu yake apite mbele nimwombee ili tuombe msamaha. Kwa sababu huwezi ukafanikiwa wakati kuna ndugu yako unamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa kwa makini. Huwezi ukafanikiwa wakati kuna ndugu yako unamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Na jana tulikuwa na somo, nilikuwa nasemaje somo hilo? Wanafunzi wazuri.
Nasema nguvu ya utawala. Bwana asifiwe sana. Tulitembea na vitu viwili, mamlaka na utawala. Sijui unanielewa kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitembea na vitu viwili, mamlaka na utawala. Nataka leo niende kidogo kidogo ili kusudi wakati Roho Mtakatifu akiwa anakusemesha wewe unadaka pointi baada ya pointi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa kwa makini. Unadaka pointi baada ya pointi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kwa somo la jana tulijifunza nguvu ya utawala. Nikazungumza kitu kimoja. Mungu ametupatia kutawala. Lakini Mungu alipotupa kutawala, mwanadamu hatawali. Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama anatawala, hana mamlaka. Sijui unanielewa kwa makini. Sema amen. Sema amen. Ngoja nikupe mfano huu. Ukiangalia nchi ya Tanzania imepita marais wengi. Kama wewe unajua kuangalia vizuri na kuanza kuwa unapima, utaona wako watawala wengi wamepita katika nchi hii. Lakini kama umepita kwenye nchi hii wale watawala na wa kwanza mpaka anayetawala leo awamu ya tano, utaona wangapi walikuwa na mamlaka, walikuwa ni watawala na mamlaka pia. Sijui unanielewa kwa makini? Kwa sababu kuna utawala alafu kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, jana wakati ninazungumza mtu hawezi akaanguka. Kile kitu nilikuwa natumia mamlaka. Sijui unanielewa kwa makini? Sema amen. Pepo litatoka kimya kimya, utaona ishara tu anafanya namna hii, lakini pepo litatoka hivyo hivyo, amesimama, hakuna kuanguka, kwa sababu watu wengi wamezoea mtu anaanguka chini anagaragara. Mungu hayuko hivyo. Si Wasukuma wanasema kugaragara eti? Eh? Kugaragara eti? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na Wahehe wanasemaje? Eti Wahehe mwenzangu, wanasemaje Wahehe? Eh? Sema amen. Sema amen. Hebu tushangilie Bwana kwa mamlaka. Kwa hiyo mamlaka kama ni mtawala, cha pili uwe na mamlaka. Unaweza kuwa mtawala. Ukiangalia utawala wa Kikwete na utawala wa Magufuli uko tofauti, kwa sababu Magufuli ana mamlaka, ametawala kile yako mamlaka. Utawala wa Kikwete alikuwa ni mtawala, lakini mamlaka yake yalikuwa hayana nguvu. Mamlaka ya Kikwete hata kama angelizungumza jambo haliwezi likafanya nini? Likatekelezwa. Lakini leo aseme tu Rais Magufuli kwa ufupi, hata wale ambao walikuwa hawataki kukimbia watakimbia. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, ninakufundisha ili ufunguke akili, ili baadaye ukatende kazi. Hata kanisani unakokwenda kokote kule, aone mchungaji moto unawaka. Mtu mmoja pigiwa makofi. Yaani anashangaa, anaona moto unawaka. Sijui unanielewa kwa makini. Sikiliza, mambo yanayowasumbua wengi ndani yao ni kujidharau. Unakuta amejidharau. Ndio maana nikasema mtu yeyote hawezi kufanya kitu kwa sababu anajidharau. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, huyu baba, Mungu akubariki, akuinue. Wakati ninakwenda sehemu moja Mpanda wanaita Isiwa Miromo, mimi wanaenda kila sehemu.
Na sichagui kila mazingira, hata chini ninalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi watu wa pale wapone, wapate neema. Sijui unanielewa kwa makini. Nilikuwa nalalia ngozi. Yule mchungaji alikuwa amenialika, alikusanya wachungaji wengi. Mchungaji mmoja akasimama akasema, kwa kweli nimeingia kwenye nyumba ya mtumishi alipokuwa nalala, nimeona huruma, naomba Mungu akafanye kitu kwake. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Nyumba yangu nilionayo sasa ilikuwa imefikia kwenye boma. Nilikuwa nawaza mabati nitayatoa wapi. Nafika tu nyumbani, anatokea mtu anasema, mchungaji alitoka Dodoma, anasema nimesikia msukumo nije nimalizie hii nyumba. Akaimalizia yote. Hebu shangilia tena. Sema amen. Sema amen. Ninafika tu nikampigia yule mchungaji, mchungaji, maneno aliyoyasema tayari yametimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana. Kitu unachokisema, unajua kinywa kinaomba. Hata jana nilikufundisha kwa sehemu kwamba midomo yako unaweza ukashiba kwa midomo yako, ukala matunda kwa midomo yako, lakini kuna sehemu nyingine unaweza ukapata hasara kwa sababu ya midomo ya kwako. Sijui unanielewa kwa makini? Sijui unanielewa kwa makini? Wengine wanapolia maisha magumu, na wewe unaanza kulia nini? Maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia kwamba mtu yeyote mtawala hawezi kulia maisha magumu ijapokuwa hana kitu. Sijui unanielewa kwa makini? Hawezi kuchangamana na watu wengine akaanza kulia, haiwezekani hiyo, kwa sababu atakapoanza kulia, na maana Mungu aliye naye amemshusha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Mungu yule aliye naye hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu analia, kwa sababu Mungu anamuona ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari kwenda kwa kuna mtu mmoja wanamuita kwetu anaitwa Majina. Yuko tayari kwenda kwake kwa sababu anamuona Mungu aliye naye ni mdogo. Lakini ukijua baba yako wa mbinguni au baba yako ni mkubwa, unatembea kifua mbele. Unatembea kifua mbele. Unasema sasa hapa baba yangu nyumbani yupo ni mkubwa na ana uwezo mkubwa, hakuna kitu kinachoweza kunigusa. Hata watoto wako ukiwa unapita, hata watoto wenzako huko mitaani unapita, kila mmoja unafanya hivi, unasema huku unajivunia, huku na ukiangalia unaona baba, unasema baba huyo.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiangalia unaona baba, unasema baba huyu, baba huyu. Yaani baba huyu, baba ni hatari, hakuna atakayenigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Shida inayokuja ili mtu kukosa mamlaka ni kule anakojidharau. Mtu kukosa utawala ni kule kujidharau, kujiona yeye hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia kwamba siwezi, nitakufundisha kwa sababu kukufundisha kutoa sadaka fungu la 10 ni muhimu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana hata mchungaji anakufundisha, sio? Unanielewa kwa makini? Lakini nasema siwezi nikakufundisha Ijumaa, Alhamisi, siwezi nikakufundisha kutoa sadaka wakati hujui ni nani unayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unafanya kitu gani? Kuna mtu ananielewa hapo? Sema amen. Sema amen. Na ni kitu gani unachokifanya? Lazima ujue. Ndio maana unatakiwa ujue, uende umwendee. Sikiliza, mimi wakati nilipokuwa ninatoa, nilifikiria huku nyuma nilikotoa, niliwahi kutoa sana kwa waganga kabla sijaokoka. Nikasema sasa ninatoa sana huku, na unavyoendelea kutoa sana ndivyo unavyobarikiwa. Sijui unanielewa kwa makini. Unapotoa kidogo, Baraka zinakuja kidogo. Sijui unanielewa kwa makini. Mimi ni mchungaji, lakini huyu kameramani ni mzee wa kanisa kanisani kwangu. Lakini shida inakuja moja. Nilikuwa mimi ninatoa mpaka wao hawa wananifuata. Sasa mchungaji, mbona unatoa mpaka ndani kunaisha? Unatoa fedha mpaka ndani kunaisha. Lakini ukimuuliza mabadiliko nilionayo sasa yako tofauti. Mtu mmoja. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa kubwa. Hata wao wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikupe somo leo moja ili likutie nguvu uache kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Likutie nguvu uache kujidharau. Kwa sababu ndio maana nikasema watu wengi wanajidharau, hawafiki sehemu waende mbele. Akifika mbele anasikia kusita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hususan anapokutana na magumu. Sema amen. Sema amen. Sema jidharau. Waamuzi 11. Waamuzi 11 ule mstari wa kwanza. Waamuzi 11 ule mstari wa kwanza. Aliyefika anisomea hapo.
Yefta Mgileadi aliyekuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta, mkewe huyo Gileadi.
Yefta.
Yefta.
Isome vizuri.
Nitaanza mwanzo. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana.
Alikuwa mtu shujaa sana.
Naye alikuwa Yefta.
Gileadi akamzaa Yefta.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
Tulia hapo hapo. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninasema Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu nikisema asante kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Bwana, Biblia inasema alikuwa shujaa, lakini shida ya kwake alikuwa amezaliwa katika mwanamke mmoja kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa kwa makini. Niliwahi kukutana na mama mmoja nikamweleza habari za kuokoka. Akaniambia, mchungaji, mimi nilizini mno, siwezi nikaokoka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hawezi akanisamehe kwa sababu mimi nilitenda dhambi nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Huyu mwanamke nikaendelea kumbembeleza, ambia sikiliza, hata Paulo unayemwona alikuwa ni jambazi. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kuokoka alifanyika kuwa kiumbe kipya, kwa sababu Mungu hatazami ile dhambi, anatazama toba iliyoko ndani mwako. Mtu mmoja tu, Bwana makofi. Sasa watu wengine wamekuwa wakifikiria ya kwamba Mungu anatazama dhambi, anatazama toba. Unatubu kwa namna gani na kuiacha ile dhambi? Sema amen. Hata kama ulishatenda dhambi nyingi, lakini baada ya kutubu kitu kinachotokea, inatokea neema tayari na kukuosha kwa damu yake. Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Hiyo nikaendelea kumweleza, lakini akakataa. Nikamwambia basi nenda na dhambi zako, wewe utaelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama huyo alishajidharau. Esther alikuwa ni mtoto aliyezaliwa katika mke wa ukahaba.
Sema amen. Sasa alipokuwa amezaliwa kwa mwanamke wa ukahaba, wale ndugu zake waliozaliwa pamoja wakasema hauna sehemu yako ya urithi. Sema amen. Ina maana wewe ni wa nje kabisa, wala hakuna kitu chochote utakachoweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Na yeye akaona kama ni sawa, Yefta akakimbia. Sijui unanielewa kwa makini. Ukisoma ile Methali 18 mstari wa 21. Methali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi,
Na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao wanaopenda lazima wale matunda yake. Mfano, mtumishi wa Mungu anakuja kukuombea na anakuuliza umelalaje, anasema sijui kama huu ugonjwa utanibakiza, yaani mwaka huu ninakufa. Unakufa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekiri shida, umeikiri mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatokea tena anasema, unasikia mtumishi wa Mungu, nimekuombea leo utakuwa tajiri. Anasema mimi kuwa tajiri? Hamna. Ukoo wetu wote ni maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo kinywa kimeshaumba kufa, kinywa kimeshaumba umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tokea anakuja anasema, unajua ugonjwa huu ni wa kupona. Sio wa kupona, mimi huwa siponaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijui unanielewa kwa makini? Sema amen. Sema amen. Sasa mtumishi wa Mungu anatangaza, anasema tuna sadaka ya ujenzi, una shilingi 2,000 mfano za hii nikitoa nitaishiwa, maana nitaisha kabisa, sasa nitaishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ukienda nyumbani inaisha, unakosa, haupati tena, kwa sababu ungelipanda tayari ungelipata nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana. Kuna kitu ambacho nilishajifunza. Siku moja nilikuwa Musoma, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Walikuwa wamepangana watumishi hao ni wadogo, walikuwa watumishi kama 26. Nilikuwa na tai 40 zimo kwenye begi. Nikasikia Mungu ananiambia hizo tai zote naomba uzibariki hao watumishi. Nikachukua tai zote, lakini baada nimefika kwenye katai ninako kapenda, ya sasa haka katai haka nitakavaa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawagawia, akabaki mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatoka Musoma, sikujua mfuko ulitoboka saa ngapi. Nilikuwa na 250,000 zote zikaondoka. Nikajifunza hapo, kwa sababu mimi likitokea tatizo huwa najifunza. Nikale katai niliko kang'ang'ania. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie. Kwa hiyo mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Sasa Mungu anamuita shujaa na Biblia inamuita shujaa, lakini baada ya muda wanasema huna urithi hapa, kumbe Mungu anamtaka. Tumoja Bwana makofi na vigelegele. Kidogo hapo hapo, waamuzi hapo hapo.
Waamuzi 11 hiyo.
Ehe, hiyo hiyo.
Mstari ile wa 3.
Nenda watatu.
Akakaa katika nchi ya Tobu,
Akakaa huko kwenye nchi nyingine kabisa.
na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Akajitenga na ndugu zake, akakaa na watu wengine.
Ikawa baadaye Israeli.
Sikiliza, ikawa baadaye wana wa Wakapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa, Mungu anamtaka, maana na wale ndugu zake waliomuita ni mama aliye ni mtoto aliyezaliwa na kahaba, tayari nao watamtaka, kwa sababu Mungu amemtaka, atatawala tena. Mtu mmoja mpe Bwana makofi. Sio, unaelewa kwa makini? Wewe ni mtawala, lakini shida yako unajidharau. Huwezi ndani yako kuendelea kuteswa na pepo. Tena Mungu anataka hata wale ndugu zako ambao hawajaokoka awaokoe kupitia wewe. Sio, niona makini? Nikwambia juzi, mimi ndugu zangu wote wameokoka kupitia mimi. Niliokoka nikiwa peke yangu. Wakati ninaokoka mimi, ukoo wangu wote ulipiga kelele. Wakasema umeokoka, tunajua umeenda kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Nikaendelea, nilipokuwa mchungaji hapo sasa ndo wakasema huyu ndo amepotea kabisa. Kwa sababu ameenda kuwa mchungaji sasa amepotea. Sema amen. Sema amen. Hapa amepotea. Cha msingi tufanye nini? Huyu hatuwezi tukamzuia kwa mdomo. Tunakusanyika kwa pamoja, tumuite kama ukoo. Wakaniita, nikaenda nikakaa katikati yao. Wakaniambia, sikiliza tukwambie kijana wetu, Sikiliza tukwambie, Tunakuomba utusikilize. Kule kwenye uchungaji umeona nini? Niambia kule nimemwona Mungu, kwa sababu Mungu ninamwona isivyo kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akasema hapana, mimi sikiliza, nataka nikupe, kuna kibanda nilichonacho hapo, uanze biashara yoyote utakayoitaka. Mwingine akasema mimi na milioni 1 nataka nikusaidie. Mwingine akasema mimi nina 800,000. Mwingine akasema mimi na milioni 1 na 800,000. Ukipiga hesabu zinafika nyingi kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakusanya kama milioni 4 wakaweka hapo. Alafu wakaniambia tunakubali kama unakubaliana na sisi acha uchungaji, kwa sababu unaenda tu hata Jumapili tu hamna shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Unakwenda tu hamna tatizo, unaenda tu Jumapili basi unarudi unafanya shughuli zako. Tunataka tukupe maisha, sio haya ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaambia hapana, mimi siwezi nikaacha uchungaji. Hizo pesa mnipe nikae na familia yangu, lakini uchungaji siwezi. Mama yangu akaruka akasema, unaona wale warokole wanawaroga, amechanganyikiwa huyu, yani anapewa milioni zote hizi alafu huyu amerogwa, huyu amerogwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Alafu nikainuka nikawaambia Mungu awabariki, nimeona mnanipenda, mimi ninaondoka. Akasema unaona akushangawi.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Nikaenda nyumbani nikakaa. Walikaa miaka 3 hawakanyagi kwangu. Mama yangu akasema sitakanyaga kwako. Nikasema hamna shida, mimi nitakuwa nakuja kutembelea. Sema amen. Kwanza ya kwanza wananisikia ninahubiri Kenya. Mtu mmoja Bwana makofi. Wakanisikia nimeruka niko Rwanda. Wakanisikia niko Burundi. Wakanisikia niko Kongo. Wakaanza kuchanganyikiwa imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuona maisha yananyooka. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie. Nikaona ndani yangu ushujaa umeingia. Nikaambia ndugu, huku kwa Yesu ndio kuzuri, lakini huko mliko sio kuzuri. Sema amen. Sema amen. Unajua shida inayokuja kwa mwanadamu yeyote, anajidharau. Yaani akiwa ndani ya Yesu, Yesu anamuona ni mdogo, hawezi kumfanikisha kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana juzi nikawaambia watu wamezoea apate utu. Kuna mama mmoja, kuna baba mmoja nilikuwa naombea mke wake, nikimwekea mkono nasema, mchungaji, mbona hujaweka tu nini nini? Unaweka tu hivi atapona kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeweka tu. Sikiliza, kitu kinachotengeneza ni imani. Unaposimama katika imani na ndani yako ukaacha dhambi, ukamkubali Mungu, na wewe ukajikubali, ndipo neema inatokea. Sema amen. Hapo ndipo watu wanashindwa, inakuwa kazi kwao. Sikiliza hiyo Waamuzi 6, Waamuzi 6:13. Alafu tutarudi kule kwa Yefta.
Mwambia, e Bwana wangu,
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Wakasema, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ila sasa ametutupa,
Ila sasa ametutupa,
naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Enenda kwa uweza wako huo,
Sikiliza, Bwana anamwambia nenda kwa uweza wako huo,
ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
Ukawaokoa Israeli na mikono ya Wamidiani.
Je, si mimi ninaye kutuma?
Anasema si mimi ninayekutuma?
Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani?
Sikiliza, anahojiana na Mungu atawaokoa Israeli kwa njia gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Hakika nitakuwa pamoja nawe,
nawe utawapiga Wamidiani
nawe utawapiga Midiani Kama mtu mmoja.
kama mtu mmoja.
Mtu mmoja kwa Bwana makofi. Gideoni anahojiana na Mungu kwa sababu amejidharau. Anajiona yeye ni mdogo na anaangalia ndugu zake ni maskini. Sasa atawahubiriaje wakati yeye ni mdogo na ndugu zake ni maskini na yeye hana kitu? Mtu mmoja kwa Bwana makofi. Yaani anajiona yeye ni maskini, kwanza ni mdogo na ndugu zake ni maskini. Sasa huyo Mungu wako uliye naye, mbona hakuna kitu ambacho amesha kutendea? Sema amen. Amen. Gideoni anahojiana na Mungu, anajifikiria kwamba sasa nitawaambia nini wakati Mungu hajatenda kitu kwangu? Mungu hawezi kutenda kitu chochote. Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Sijui unanielewa kwa makini? Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Huwa nawaambia hivi mabinti kwamba mabinti wote wanaolilia kuolewa wao ndio wamechelewa, hawasemi. Sijui unanielewa kwa makini?
Amina.
Hawasemi kwa sababu binti aliyeokoka, binti yeyote aliyeokoka ana mamlaka kuliko yule ambaye hajaokoka. Sijui unanielewa kwa makini? Sema amen. Ana mamlaka kuliko yule ambaye hajaokoka. Ndio maana nikakwambia jana hivi, unaweza tatizo liko kwako, ukamuuliza Mungu, Mungu ni nani anayenichukia? Mwambia Mungu, Mungu akwambia anayekuchukia ni fulani, basi mpe hilo gonjwa. Sasa Mungu anampa ile gonjwa, anaendelea na chuki zake huko huko, anaendelea kulia. Sema amen. Wewe uko mzima, mtu mmoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Kwa sababu kila andiko ninapoisoma lazima mimi wana nifanyia test. Yaani andiko ndio nikakwambia, niliposoma andiko kwamba mtu atakaye kuchukia yale magonjwa yatakaa kwa yule anayekuchukia. Ndio jana nikakwambia hivi, mchungaji alikuwa anaharisha. Yaani anaharisha, anatoka nje kila saa. Sasa mwisho nikamhurumia. Nikamwambia sasa mtumishi, kila saa unatoka toka, anatoka toka, anatoka. Nikamuuliza vipi? Akasema yaani tangu asubuhi. Sema amen. Kwa kweli ndani hata kama alikuwa anahubiri nilikuwa naangalia na pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Ngoja tusome tuwape faida ambayo hawakuwepo. Kumbukumbu la Torati 7:15.
Biblia inasema kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote mabaya uyajuao ya Misri,
Anasema wala hatatia maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri,
lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
atayaweka juu ya wote wanaye. Anayaondoa kwako, anayaweka kwa wale wanaokuchukia. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sikiliza, tuangalie Yesu naye anasemaje katika Mathayo 5 ule mstari wa 28.
Nasema patana na mshitaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa,
Umesikia kwamba imenenwa usizini.
usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amekwisha kuzini. Tunakwenda kwenye neno hili kupatana. Patana kwanza na mshtaki wako uliyemchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Patana kwanza naye mshtaki wako uliyemchukia, upatane kwanza naye. Ukishapatana naye ndipo neema itokee kwako. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Narudi tena huku. Yefta akajidharau, akajiona yeye ni mdogo na ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanajiona kama hawafai. Tuendelee Waamuzi hiyo 11. Bwana, nimekuambia nataka twende kidogo kidogo huku ukichukua pointi ili uelewe zaidi. Msomaji wangu umepoteza mstari wa 5. 11.
Nasoma. Ikatukia hapo wana wa Amoni huyo Yefta
Wakaenda kumtwaa huyo Yefta
katika ile nchi ya Tobu,
katika ile nchi ya Tobu.
wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, kwa nini kunijilia hivi sasa hivi mko kwenye taabu na shida, sasa mnanijilia?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena.
Sikiliza, tulia hapo kidogo.
Amoni.
Sikiliza ya kwamba Mungu yuko anamtengenezea mazingira yeye ya kuwa mtawala. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Unapoona kuna shida imetokea, hapo ndipo inatakiwa ukomae kwenye maombi, kwa sababu huwezi ukajua Mungu yuko anakutengenezea mazingira gani. Sijui unanielewa hapo? Sema amen. Sema amen. Ngoja nijaribu tena hivi. Kuna mama mmoja alikuwa naomba mume wake arudi. Akanipigia simu, mchungaji, huwa naombea watu kwenye simu, mchungaji, mimi mume wangu ameniacha miaka 15, akapelekwa na kahaba Bariadi. Sasa amemjengea sasa orofa. Bwana asifiwe sana. Nami nimeachwa na watoto 7. Sema amen. Na ile kahaba hawajawahi kuzaa naye hata katoto. Sasa yule mama Nikafanya maombi. Baada ya muda, wiki iliyopita, baba akaja, alikuwa hakanyagi hapo, akaja na gari. Alipokuja na gari akafika akapaki. Akamwambia mke wangu, naomba uje. Wakakaa, akamwambia naomba unisamehe. Kwa kweli wewe ni mke wangu wa ndoa, lakini naomba unisamehe. Yule mama akamwangalia kama kituo cha polisi, akasema, yaani saa hizi ndio umenikumbuka eti? Ndio umenikumbuka sasa hivi, ndio umenikumbuka eti? Baada ya kupiga vigelegele kwamba sasa Mungu kuna mazingira yuko anatengeneza, neema inakwenda kuingia. Sasa yeye analeta hasira tena, anasema saa hizi ndio umenikumbuka. Sema amen. Sema amen. Saa hizi ndio umenikumbuka eti? Sasa hivi ndio umenikumbuka? Umeniacha miaka hiyo yote. Sema sasa. Sema, sema mtakatifu, sema, sema. Baba akasikia kama kijitu kinafanya moyoni akaingia kwenye gari lake akaelekea, akakaa akalala. Kesho asubuhi uchungu ukaingia yule mama. Ulipoingia uchungu akapiga simu, mchungaji, mume wangu kweli alikuwa hajawahi kukanyaga, Mungu akubariki, alikuwa hajawahi kukanyaga kwangu, amekanyaga, lakini sasa ameondoka. Sababu mimi naona kama mimi ndio nilikosea. Ulikoseaje? Yaani ifika sehemu ndani nikasikia uchungu kwa pale aliponiacha miaka hiyo yote. Nikasema sasa hivi ndio umenikumbuka kweli. Niliona, nilishangaa mwanaume anainuka taratibu taratibu, akakaa kwenye gari akaondoka. Sema amen. Sema amen. Ilimgharimu. Sema ilimgharimu. Sema ilimgharimu. Sema ilimgharimu. Nilipoingia kwenye maombi, Mungu akaniambia mpaka ombe siku 7 tena ndio mume atarudi. Tumoja ndugu wangu, makofi na vigelegele. Yaani ubaya ushinde kwa nini? Kwa wema. Ubaya ushinde kwa wema. Ubaya usiushinde kwa ubaya. Pepo huwezi ukapigana nalo kwa ngumi, litakushinda. Tumoja kwa Bwana, makofi na vigelegele. Kwa hiyo hapa Yefta anaanza kusema hakujua kwamba Mungu yuko anamtengenezea mazingira. Sema amen. Mungu kuna mazingira yuko anatengeneza ili awe mtawala. Mtu aliyekuwa ameitwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watu wote mnajua, na maana hakuna mtu aliyeokoka tu hakupitia dhambi. Kwanza alipitia dhambi. Sema amen. Alipopitia dhambi ndo akaokoka. Tulikuwa tunaenda kanisa ambayo tunaita sasa kanisa mama Romani. Tunaenda sisi tuko vijana, umeahidi kabinti, Jumapili tutakutania kanisani, kumbe hamwendi kusali, mnaenda kutenda dhambi. Sema amen. Sema amen. Sasa Jumapili tutakutania kanisani, ndiko tutakakutania, mnaenda kumwabudu Mungu. Tulikuwa hatujui maana ya Mungu ni nini. Tulikuwa tunaenda tunajifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kijana umo, elewa ya kwamba umekuja kuabudu. Huko tulishatoka. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hapa nilipo hapa, ukitenda dhambi hapa utachanganyikiwa. Niko hapa. Ni kazi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Waulize nilipohubiri Shinyanga, nilizuia wazinzi wote wasiingie guest. Kasema wazinzi wote wanaohudhuria kwenye mkutano huu, ninasema kwa mamlaka, atakayeingia kwa lazima atapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mke wa mtu alikuwa anakamatwa asubuhi. Mtu mmoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Akasema kwangu haya kingwana. Kaka haya. Mlecha tu. Utafikiri ni mzaa.
Lakini ni kitu nachokisema live. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mazingira, Mungu anaweza kukutengenezea mazingira kwa sehemu ambapo huzani ukaona ni kama sehemu ngumu. Kumbe kuna sehemu anataka akuvushe, akutoe sehemu, akuweke sehemu nyingine. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Ukashangaa siku moja mchungaji wako ameinuka amekukaribia. Sasa wewe kumbe mchungaji ameshatumiwa na Mungu ili akufundishe kukutoa hapo. Baada ya muda unasema mchungaji ananifukuza. Unahamia kanisa jingine. Umepoteza muujiza. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Yaani wewe umepoteza nini? Muujiza. Umepoteza kabisa. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kazi. Kwa hiyo cha kwanza inachotakiwa, kaa chini muulize Mungu, esonga mbele. Usiangalie kile kinachotendeka, mwangalie Mungu. Tumoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Tuendelee tena. Tuko kwa Yefta, hatujatoka. Huku kwingine tunaenda tu. Lakini
Nasoma kuanzia mstari ule wa 10. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu,
yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu,
hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
hakika yetu tutafanya sawasawa na Gileadi.
Na hao watu wakamfanya awe kichwa,
Na hao watu wakamfanya awe mkuu,
tena mkuu juu yao.
tena mkuu juu yao. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sikiliza, Yefta Mungu akamtengenezea mazingira. Yale mazingira aliyoyatengeneza yakamfanya kuwa mkuu. Mtu aliyekuwa amefukuzwa anaambiwa wewe huna urithi hapa, lakini yeye ndiye anakuwa maamuzi katikati yao.
Amina.
Sijui unielewa kwa makini. Yeye ndiye anakuwa maamuzi katikati yao. Anakuwa maamuzi, anaamua mwenyewe. Anaamua mwenyewe kisha unachokitekeleza. Tumoja kwa Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kile kitu anachokifanya, sikiliza, kama iko shida iliyotokea kwenu, inatakiwa endelee kuwaombea. Iko siku moja utakuwa mtawala. Sema amen. Kama wewe ni binti unajiona kama huwezi, endelea kusimama katika imani, alafu jione kama unaweza, alafu baadaye watashangaa wewe ni mwanandoa. Mtu mmoja pe Bwana makofi na vigelegele. Kama wewe ni mama, ndoa yako unaiona kama inayumba kidogo, wewe usiangalie kuyumba kwa ile ndoa, songa mbele, alafu utaona Mungu anatengeneza mazingira juu ya ile ndoa. Tumoja Bwana makofi na vigelegele. Kama wewe ni mchungaji, unaona kanisa linakwenda linayumba, wewe usiangalie kanisa, mwangalie Mungu, alafu Mungu akutengenezee mazingira, utaona neema inatokea. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana. Nahitaji mabinti wawili wanayotaka kuolewa, anatamani kuolewa, simame hapa. Wawili tu. Pita hapa mbele. Nataka tuombe pamoja. Wewe unajua ulifunga ndoa, haukukupurusha. Unajua ulifunga ndoa. Ulifunga ndoa baba? Mungu akubariki. Na wewe mama? Aha, bariki. Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Aha. Barikiwe sana. Naomba unyoshe mkono wenu juu. Nataka tutabiri kitu kwa hawa. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi, Baba mwenye uwezo, ninakuheshimu kwa neema yako. Na wewe ni binti? Na wewe ni binti? Ah, ulifunga ndoa. Haya, asante.
Asante kwa neema yako na kwa utukufu wako. Nataka nikuulize, unahitaji kijana wa namna gani? Huwa napata shida sana kwa mabinti. Mwingine anasema msomi, mwingine tajiri. Awe na msimamo mzuri wa kiroho. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Huyu binti nimempenda kwa kitu kimoja. Sikiliza, Biblia inasema wakati mtumishi wa Mungu Sulemani anajenga lile hekalu, Mungu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Sulemani akasema, nataka unipe hekima na maarifa. Mungu akamwambia, umeomba kitu chema. Nilifikiri utaomba nipe utajiri, niongeze utajiri mwingi. Nilifikiri ni uwa maadui zangu wote. Umeomba kitu chema. Sasa huyu binti ameomba, anataka mtu mwenye busara na hekima na anayemcha Mungu. Mtu mmoja mpe Bwana makofi. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Ninasema asante kwa neema yako. Naomba mama mmoja aliyefunga ndoa amshike mabegani hapo. Iko neema inatokea juu ya binti huyu. Asante Bwana Yesu, Mungu anayetenda kazi sasa. Katika jina la Yesu Kristo, nakamata kila nguvu ya shetani, roho za kinyago, roho zinazoweka sura mbaya, ninazifuta katika jina la Yesu Kristo. Nakamata roho zote zinazoonyesha watu kwa yeye ni mbaya, ninazifuta. Narudisha sura yake aliyoumbwa nayo kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa neema yako na kwa utukufu wako. Naruhusu utukufu na neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ukuu wako na kwa nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Iko neema nishapokea muda mrefu. Na mtu mmoja mshike mabegani huyo. Asante Mungu wa huruma. Ninakamata kila mapepo yanaweza kujiingiza kwa siri na yapiga yasipokee tena katika jina la Yesu Kristo. Ninaruhusu neema kuanzia sasa. Naruhusu neema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utukufu wako Mungu. Naomba mrudi nyuma. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio wengi, maana hapa pana bana. Wengine nitaomba huko huko, Mungu atawagusa. Nataka watu wachache. Anasema na mimi nahitaji niwe na nguvu ya utawala na mamlaka. Kama nilivyoona, ulivyoona tunaamrisha pale kwenye uwanja, tunasema pepo asimwangushe, aondoke kimya kimya, aondoke hivyo hivyo. Nguvu ya utawala, hao ndio nawahitaji. Ni Mungu akugusa. Alafu wengine watatulia huko huko kwa imani, kuna kitu Mungu atakugusa. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwa kila sehemu. Chini yapate shida. Nyosha mikono yako juu. Ayasema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu akawapaka mafuta, akawapa uweza na mamlaka. Nami Bwana Yesu, naomba siku ya leo unipe uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Unipe uweza. Tulia tu kidogo, moyo wako weke wazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka muda huu huu.
Ikarabasika. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu iliyotembea siku ya Pentekoste, zilitokea kama ndimi za moto, na ndivyo zitakavyotokea kwako. Ikarabasika. Iko neema inatokea. Wako watu watakuwa majasiri kama simba. Asante Bwana mwenye mamlaka, Mungu wa huruma. Asante Mfalme mwenye uweza. Pokea neema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ikarabasika. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu na neema inatokea kuanzia sasa. Iko neema. Yes. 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 Hata wale walioko nyuma wapokee neema na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Uko ujasiri utatokea kwa watu. Iko nguvu itakayotokea, hakuna mtu atakayeizimisha. Iko neema itakayotokea, hakuna mtu atakayeizimisha. Ikarabasi. Asante Bwana mwenye nguvu, unatenda kazi. Naomba utumishi wapite kuombea. Weka mikono kwa hawa watu, weka mikono. Natamani naomba pite asimame hapa. Apite tu mara moja asimame hapa. Naomba utumishi tuweke mikono kwa hawa. Weka mikono ili Roho Mtakatifu apate mafuta. Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina neema yako ikaonekana uweza katika jina. Asante kwa utukufu wako. Asante neema yako isifu Mungu mwenye unatenda kazi. Asante Bwana mwenye mamlaka. Asante Bwana mwenye mamlaka na Bwana wa majeshi, Mungu mwenye mfalme wa wafalme. Asante neema yako isifu. Asante Mungu mwenye mamlaka, mfalme mwenye uweza, Mungu wa huruma, katika jina la Yesu. Leta yako isifu Bwana wa majeshi. Ruhusu utukufu, ruhusu neema, ruhusu ukuu katika jina la Yesu. Asante Bwana mwenye nguvu, unatenda kazi. Jina lako litukuzwe, uwezo wako uinuliwe Bwana wa majeshi. Nyote mnasimama hapa mkinyosha mikono yako, mikono yenu huko kwa watoto wa Mungu. Nyosha mikono yenu kwa watoto wa Mungu. Asante Bwana. Nisikilize kwanza. Kitu hiki ni cha thamani. Biblia inasema katika kitabu kile cha Methali 17 mstari wa 8 inasema hivi, kipawa ni kitu cha thamani. Kila aliye nacho, kila kinapogeuka mtu yule hufanikiwa. Na kitu hiki ni cha thamani, na kila kitakapogeuka ndani yako kutatokea mafanikio. Na Mungu anakwenda kukupa kipawa. Nataka nizungumze neno moja, nataka nizungumze, nitahesabu 1 2 3, nikimaanisha utatu utakatifu. Iko neema itatokea kwako, utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu kubwa, utasikia kunena. Kuna wengine watakuwa waombezi wa wachungaji wao, watachaguliwa kuwa wanawaombea. Kuna wengine watachaguliwa kuwa waombezi wa mama wachungaji. Kuna wengine watachaguliwa, kutakuwa na sekta mbalimbali, maana Mungu ana sekta nyingi. Yes. Yes. Ruhusu kale kawimbo, kale kabiti, alafu neema itokee. 2 3, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, 1 2 3, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena mara ya tatu, neema ya mbinguni na kiti cha enzi cha pili.
Zamani alikuwa ananyonya, ndio akaniambia mwachishe kunyonya, nilimleta mpaka mkaisha miaka 8.
Bwana Yesu, kila kilicho ndani ya tumbo ninakiharibu, tumbo lirudi kama lilivyokuwa. Pepo uliokamata tumbo ninakufuta. Pepo uliokamata tumbo na kufuta. Naruhusu moto na nguvu ya Roho. Kuanzia sasa tumbo likarudi kama lilivyokuwa. Nasema chomoka, chomoka, chomoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Nenda mara moja, nenda mara moja, nenda mara moja, nenda na kung'oa mara moja, na kung'oa mara moja. Chomoka mara moja kwa jina. Nasema wewe, wewe, nasema wewe, wewe, nasema na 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 wewe, katika jina, nasema na wewe, nasema na wewe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Niangalie huko, niangalie macho, fumbua macho yako katika Yesu, fumbua macho mara moja, mara moja, akakae sawa katika Yesu, na kifua kisiume tena. Nasema na kifua kisiume tena katika jina la Yesu, na kifua kisiume tena kwa jina la Yesu. Kifua kisiume tena, kila mikataba yote ninaing'oa mara moja katika jina la Yesu. Kila mikataba yote naing'oa mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haya. Fumbua macho niangalie. Fumbua macho niangalie. Katika jina la Yesu, tengeneza huku, tengeneza kiunoni, kila mikataba yote ya majini aliyokuwa amejipatanisha nayo yote naikata mara moja, haina nguvu wala haina mamlaka. Kila mikataba yote aliyokuwa amejipatanisha nayo yote naivunja, naiteketeza moto katika jina la Yesu. Katika Yesu. Kila kitu wewe uliokamata mikono, pepea, nenda, nenda, chomoka, mikataba yote, mikataba yote, mikataba yote, haya nenda, mikataba yote, haya nenda mara moja, kila mikataba yote, kila mikataba aliyokuwa amejifungamanisha nayo yote, yote na iswaga, haya nenda, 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 potea katika jina la Yesu, potea mara moja, potea mara moja, potea, potea kila sehemu, potea, nenda, nenda mara moja, nenda, sina mjadala na wewe katika jina la Yesu Kristo,
Fungua kichwa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haya, sikiliza kifua, unakisikia hizi?
Naona
Unaona kimepona, kimekuwa na chepesi.
nakuwa nyepesi.
Amina, mshangilie Bwana. Unajua kupiga vigelegele.
Amina.
Barikiwe sana, umefunguka.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Tutaombea. Bwana Yesu, naachilia moto na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila roho chafu ninamtoa alikoteka, njoo kwa jina la Yesu. Namtoa huko kuanzia leo, na kausha udenda na akili yake ikarudi vizuri katika jina la Yesu. Naachilia moto mara moja, kila aina yote ya mapepo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa asiteseke tena katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nahitaji wazazi wake. Watu kama hawa huwa nataka mzazi wake awepo. Unasikia sasa hivi yameziba sasa hivi. Aha. Nanyosha mikono yako juu. Yes, ninaruhusu moto. Wewe pepo uliokuwa umejibanza umeruka mara moja, ninakupiga. Achia masikio mara moja, Jina la Yesu Kristo. Achia masikio mara moja katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Unasikia? Usikii?
Yamefunguka.
Yamefunguka.
Amina.
Haya, piga vigelegele. Unajua kupiga vigelegele?
Biblia inasema hivi: Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Shangilia tena. Shangilia tena. Nini kinakusumbua? Nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako. Na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwa binti huyu umemwona. Neema yako ikaingia ndani mwake na kaujue ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto kuanzia leo. Yes. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Na kamata kila aina. Yes. Yes, na kushukuru Bwana Yesu kwa kumemkumbuka. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, ni Mungu unayetenda kazi. Ninakamata kila shida inayomtesa. Kila shida inamtesa na ikamata na kuiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu moto na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasema mwachilie mara moja, si wa kwako. Mwachilie mara moja, si wa kwako. Yes. Mwachilie mara moja, si wa kwako. Yes. Mwachilie mara moja, si wa kwako. Yes. Yes. Si wa kwako. Mwachilie. Yes. Mwachilie mara moja. Mara moja. Ninawateka mateka wote mliokuwa mmemiliki katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unasikia kitu gani? Eh? Eh? Sogea hapa. Kuna msaada. Usiogope, kuna msaada. Nyosha mikono yako juu. Oh. Usiogope, kuna msaada. Nyosha mikono yako juu. Oh, Jesus. Jesus. Asante kwa neema yako na kwa utukufu wako. Kwa kuwa Bwana Yesu umekuja kusaidia watu. Si kuharibu watu, si kutesa watu, ni kuwasaidia. Naomba umsaidie binti huyu, kuna kitu kinamtesa. Ninaachilia moto na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninakupiga. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakupiga kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nani ndugu yake na huyu? Ndugu yako huwa anasumbuliwa nini? Ameokoka? Masikio anafanyaje? Eh? Hayasikii. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Nasema asante kwa neema yako. Ninakwenda kinyume na kila nguvu za shetani, laana za kila namna, katika jina la Yesu. Ninafuta kuanzia sasa katika jina Justini.
Justine Moses.
Eh?
Moses.
Unaitwa Justini Moses. Masikio yalikuwa hayasikii kwa namna gani?
Sijaelewa.
Masikio yalikuwa hayasikii kwa namna gani? Mtu akiwa nyuma yako au akiwa mbele yako?
Sehemu zote, kwa sababu namna ya kuelewa mtu kwamba ameongea hata tumtazame kwenye mdomo.
Mpaka mtazame kwenye mdomo.
Ndio.
Naomba mtu mmoja muite Justini.
Justini. Justini.
Huyo umemsikia? Mbona umegeuka?
Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na nyosha mikono yako juu tena nikuombee.
Amen. Yes.
Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa neema yako. Ninakwenda kinyume na kila nguvu za shetani, laana za kila namna, kila aina yote ya mapepo. Roho Mtakatifu, penya, zibua hayo masikio mara moja katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu moto na nguvu ya Roho Mtakatifu, kila aina yote ya mapepo yaliyokuwa yameziba ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mwingine amuite. Naomba mmoja amuite huko. Eh? Unasema?
Sijaelewa alivyosema.
Hujaelewa. Aya, ita tena. Na kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja pige vigelegele huko. Asante Bwana Yesu. Naomba mtu mwingine. Tumbo linakuuma mpaka sasa?
Kuma kweli.
Unalisikia mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi.
Unalisikia linauma? Naomba kijana mmoja aruke hapa mara moja. Kamata hilo tumbo. Omba. Achia tumbo hilo. Acha, acha, acha. Sikiliza. Tumbo unalisikia? Unalisikia kwa mbali. Omba tena. Bwana ana upako mkubwa. Sikiliza tena. Ulisikii. Mtu mmoja pige vigelegele huko.
Yes.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Nasema asante kwa neema yako na kwa utukufu wako. Kwa kuwa Mungu wewe ni mwema na Baba ni mwaminifu. Nakamata kila laana na mwekea kila ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na kiuno. Aha. Naomba mama mmoja apite hapa. Shika tu kichwani. Alafu wewe naomba mtazame mama huyu. Sikiliza mguu wako. Sikiliza, unasikia maumivu? Yamefika kwenye kiuno. Glory to God. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu unamfungua mama huyu. Asante kwa neema yako na kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Naona upako ulioko kwa mama huyu, naona jinsi anavyotetemeka. Iko neema inamfungua hapo. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema. Naachilia neema. Naachilia neema na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana nako zima. Mungu mwenye nguvu, kila kitu kikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante kwa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sikiliza tumbo na kila kitu. Anaitwa nani mama huyu? Anaitwa nani? Anaitwa Giresi. Giresi, sikiliza. Unasikia? Bado nasikia yale maumivu, huyasikii? Mtu mmoja pige vigelegele na makofi. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umetenda. Kuanzia leo ninafukuza kila kitu ndani mwake. Pepo uliokuwa unamtesa muda mwingi ninakufuta Yesu Kristo. Amen. Sio.
Oh, asante Bwana Yesu. Naachilia moto na nguvu ya Roho Mtakatifu katika Yesu. Nakamata kila nguvu za shetani. Nenda, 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 huna mamlaka. Nenda mara moja, nenda mara moja, nenda mara moja, ng'oka mara moja, ng'oka mara moja. Huna mamlaka katika Yesu. Ng'oka mara moja, ng'oka mara moja, basi chomoka, chomoka, chomoka mara moja, chomoka mara moja, wale basi chomoka, chomoka, chomoka mara moja katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, kwa kuwa Mungu wewe ni mwema na umemtengeneza ni binti, atakuwa binti mzuri katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Unaitwa nani? Unaitwa? Unasikia inaishiwa nguvu tena? Bali inaishiwa nguvu. Na wewe uliosalia, nasema chomoka wewe uliosalia. Chomoka. Chomoka wewe uliosalia, chomoka. Katika Yesu. Wewe uliosalia chomoka. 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 Chomoka mara moja. Chomoka kwa jina. Chomoka wewe uliosalia. Chomoka. Chomoka. Ninakuchomoka. Chomoka mara moja. Chomoka ulikofungwa. Chomoka. Ninakupiga. Nakupiga na kukuzoofisha. Nasema chomoka mara moja. Chomoka mara moja. Chomoka mara moja. Mwachilie. Unasumbuliwa kwa muda gani? Eh? Muda mrefu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Naomba muinue huyo.